Yeye mwenyewe anajua ukubwa wa Yanga kwamba unapocheza na Yanga unacheza na taasisi, unacheza na jeshi kubwa. Umeona bwana. Kwa mwisho wa siku matokeo tu ya uwanjani.
Unawaambia nini uongozi labda kwa yale ambayo mnawapitia kwa hivi sasa?
Uongozi wanapatia ya kujitathmini, nafikiri wachukue suggestion za watu. Unapoharibikiwa kila mtu anaongea la kwake. Mambo chanya wachukue afanyie kazi. Umeona bwana, usimlaumu shabiki anapolalamika labda anamtaja engineer, labda anamtaja Ally Kamwe, msikilize mpaka mwisho. Je, ana hoja anachokizungumza? Kwa sababu watu wana uchungu. Nilikuwa naongea juzi hapa, shabiki alia moyo, sio uliniona? Nalia moyoni, yeye analia live. Sasa hebu kwa sababu hajaizoea Yanga hii. Umeona bwana? Kwa hiyo uongozi kama uongozi wanapatia yao ya kujitathmini wao kama wao. Lawama wanazotoa watu kuna zingine zinawahusu, zingine haziwahusu, wazifanyie kazi kwa sababu mwisho wa siku shabiki yeye anataka furaha tu. Umeona bwana? Wachezaji alikadhalika, umeona bwana? Wao kazi yao ni kucheza. Mchezaji unaposemwa unatakiwa mjibu mtu kwenye pitch. Majibu yako unatoa kwenye pitch. Mpumelelo roho kwa mdomoni kwa watu. Kuna kimama alikuwa anasema alikuwa amejichora, namkumbuka yule mama yule, kajichora Dube. Anasema kajuta, anaifuta ifutiki.
Nilikuwa naye.
Ulikuwa naye yule mama? Kwa hiyo unaangalia ile feeling mtu anaongea kwamba amekupa mapenzi hali ya juu, alafu kile ambacho umekitarajia hakuna kitu, mchezaji anakimbia kimbia tu. Kwa hiyo wachezaji wanapatia utathmini, uongozi nao wajitathmini. Wachezaji tuliokuwa nao waliowaleta, je, wameleta ile nani inayohitajika katika Yanga? Umeona bana? Au kuna haja ya kufanya additional addition dogo? Ndio pati yao. Otherwise tutaita mkanganyiko. Hali ya kuwa Yanga sisi hatuko hivyo. Yanga sisi kitu kimoja, umeona bwana, kuanzia matawi na nini, kwa sababu nishaanza kusikia maneno tayari. Sasa uongozi una haja kujadili haya maneno yasifike mbali, nini kifanyike? Wafanyie kazi.